Okay, maana halisi ya ndoa ni vita, hasa hasa katika upande wa tendo hii hapa. Maana halisi ya ndoa ni vita, hasa hasa katika upande wa tendo ni hii hapa. Ndugu mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza unaingia katika chaneli hii, kwa majina naitwa Dr. Kuboja, ni bingwa wa magonjwa ya lishe pamoja na mahusiano. Mada hii ni ndefu kidogo, ninakusihi hakikisha umesikiliza video hii mpaka mwisho. Kuna kitu ambacho wewe mwanandoa nahitaji uweze kujifunza. Kuna kitu ambacho wewe mwanamke, wewe mwanaume ulio kwenye ndoa nataka uweze kujifunza. Kuna uwezekano mkubwa unatazama video hii wakati huo una process za kufanya talaka baina ya wewe na mume wako. Kuna uwezekano mkubwa unafanya video hii wakati huo ukiwa unatarajia au una matarajio ya kwenda kutengana na mke au mume wako. Kwa hiyo video hii nitakwenda kukusaidia na kukufungua uelewe namna gani ambavyo shetani anahusika katika tendo la ndoa, shetani anahusika katika kuweza kuvunja ndoa. Hebu fuatana nami katika video hii. Sasa tunaposema maana halisi ya ndoa ni vita, tunamaanisha nini? Cha kwanza, moja ya kitu kikubwa ambacho nataka tuweze kufahamu hapa wote ni kwamba ndoa ni vita. Yaani ukifikiri ndoa ni sehemu ya kwenda kustarehe tu, ndoa ni sehemu ya kwenda kushiriki tendo la ndoa tu na kufurahia maisha, hapana. Ndoa ni vita, lazima uwe umejipanga kuweza kupambana. Lazima uwe umedhamiria kutoka moyoni kuweza kuvumilia madhaifu ya mke au mume uliye naye. Yaani yote haya unatakiwa uwe umejiandaa kisaikolojia kuweza kukabiliana nayo. Ndiyo maana ninasema maana halisi ya ndoa ni vita. Kuna idadi kubwa sana ya leo ya wanawake ambao wametoka kwenye ndoa ambao wanajiita masingle mother. Na idadi hii takwimu zinaonyesha kwamba kufikia mwaka 2030 single mother watakuwa wamefikia takriban 80% mpaka 90% ya dunia hii. Wenzetu huko Ulaya sasa hivi wana ndoa za mikataba, ni kitu ambacho kina almost karibia 10 years. Ndoa za mikataba, yani tunaoana miaka miwili, mitatu, mitano, nimekuzalia watoto, kila mtu anachukua time yake, tunagawana pesa, unanipa kitu cha pesa, kila mtu anaendelea na maisha yake na kwenda kwa mwanaume mwingine. Lakini ukifuatilia hasa, huu sio mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu ni mke na mume mmoja. Huo ndio mpango wa mume na wa Mungu hasa katika upande wa ndoa. Cha kwanza ambacho nataka nikusaidie mwanandoa unayenitazama hapa. Shetani hapendi ndoa na tendo kwa wanandoa. Shetani hapendi tendo, hapendi ndoa. Sio tu kupenda ndoa. Hapendi wewe uendelee kufurahia tendo la ndoa na mume wako na mke wako. Naomba ushike hivyo vitu viwili. Shetani hapendi ufurahie, hapendi uwe ndani ya ndoa, lakini si hivyo tu, hapendi uendelee kufurahia tendo la ndoa wewe na mke wako, wewe na mume wako. Na ndio maana leo hii tuna kesi nyingi sana za wanandoa ambao wanataka process talaka, wanataka kuchukua talaka. Na ndio maana Dr. Kuboja nina kesi nyingi sana za wanandoa ambao wanashindwa kufurahia tendo la ndoa. Lakini ni wanandoa hao hao ambao wanakwambia nilipokuwa katika uchumba, nilipokuwa katika mapenzi ya boyfriend na boyfriend na wanaume wengine tofauti tofauti na wanawake wengine tofauti, nilikuwa na enjoy sana tendo la ndoa. Once nilipoingia tu katika ndoa, hisia zangu zikawa kama vile zimezimwa ghafla. Ghafla huyu mtu akaacha kufurahia tendo la ndoa. Kwa hiyo ukiwa huelewi hasa maana ya halisi ya hichi kitu ninachotaka kufundisha leo, kwamba ndoa ni vita, lakini hasa hasa katika upande wa tendo la ndoa, unaweza ukaona unapambana na mume wako, unaweza ukaona mume wako, mke wako unapambana naye, lakini unapambana na shetani pasipo wewe mwenyewe kujua. Ni moja ya kitu ambacho nataka wanandoa wote mnisikilize kwa umakini sana. Yaani unaweza ukawa hufurahii tendo la ndoa leo, huna hisia kwa mke wako. Wengine wananiambia dokta, nikienda kwa mwanamke mwingine napiga mpaka raundi 3 4, lakini nikija kwa mke wangu inakuwa ndivyo sivyo. Hatukatai, kweli kuna matatizo ya nguvu za kiume. Katika channel hii nimefundisha vitu vingi na nawasaidia wanaume wenye changamoto ya nguvu za kiume na wapatia matibabu, lakini yapo matatizo mengine ambayo ni ya kiroho zaidi, ambayo mhusika anakuwa anapambana nayo pasipo yeye mwenyewe kujua. Ukitaka kujua tatizo hili la kiroho, ni yule mwanaume anayekuambia kwamba anafurahia tendo la ndoa kwa mchepuko, lakini sio kwa mke wake. The same hata kwa wanawake. Dada mmoja naye nimewahi kufanya naye mazungumzo hapo, akaniambia kabisa namna ambavyo hafurahii tendo la ndoa na mume wake, lakini akienda kwa mchepuko anapata raha ya kiwango cha juu sana. Kwa hiyo unaweza ukaona the difference hapa na kile kinachotokea. Sasa ungana nami katika video namba 2 ambayo nitamalizia kwa kinaga ubaga maana halisi ya ndoa ni vita, hasa hasa katika upande wa tendo la ndoa. Naishia hapa, twende katika video namba 2. Bonyeza subscribe, alafu twende katika video namba 2 inayoelezea maana halisi ya ndoa ni vita, hasa hasa katika upande wa tendo.